Sehemu ya 9. Zahra alitembea kuelekea ukumbi wa wageni kama mtu anayekwenda hukumu. Kila hatua ilikuwa nzito, kila pumzi ilikuwa vita. Wasichana wengine walimtazama kimya, hakuna aliyesema neno. Sheikh Ramadhan alitembea mbele yake, uso wake hauna hasira wala huruma. Ulikuwa uso wa mtu aliyeshuhudia mapambano mengi kuliko maneno yanavyoweza kueleza. Walipofika mlangoni, alisimama. "Dakika 5," alisema kwa sauti ya chini lakini kali. Si zaidi, si maswali, si maelezo marefu. Zahra alimeza mate. "Nakumbuka," Sheikh Ramadhan akaongeza, "kila neno linalosemwa humu lina athari nje." Mlango ukafunguliwa. Alikuwa amesimama, mwembamba kuliko alivyomkumbuka. Uso wake ulikuwa umechoka, macho yakiwa na kivuli cha usingizi na maumivu. Lakini ilikuwa yeye, Eliab. Macho yao yalikutana. Hakukuwa na kukimbia, hakukuwa na kukumbatiana. Kulikuwa na ukimya, ule ukimya unaosema zaidi ya kilio. Zahra alihisi miguu ikitetemeka. "Uliniacha," sauti yake ilitoka bila kupanga. Eliab hakukataa. "Nilikuacha uishi, sio ufe polepole." Maneno yale yalimkata kama kisu. "Kwa nini uje?" Zahra aliuliza. "Ulishafanya uamuzi wako." Eliab alisogea hatua moja mbele, kisha akasimama, kana kwamba kuna mstari usioonekana kati yao. "Nilikuja," alisema, "kwa sababu kuna uongo unaokua." Zahra alikunja uso. "Wanasema umeponyewa," aliendelea. "Wanasema umeokoka, lakini macho yako hayajaokoka." Zahra alishusha macho. "Hapa," alisema kwa sauti ndogo, "wanasema kusahau ni ibada." Eliab alitikisa kichwa pole pole. "Na kukumbuka?" Zahra alinyamaza. Sheikh Ramadhan aligonga fimbo yake chini, ishara ya muda unaisha. Eliab alizungumza haraka, sauti ikivunjika. "Sikuja kukuondoa, sikuja kukupigania. Nilikuja kuuliza swali moja tu." Zahra alimtazama. "Je, bado unajitambua kama Zahra au tayari umejifunza kuwa kivuli cha matarajio ya wengine?" Moyo wa Zahra ulipiga kama ngoma ya vita. Macho yake yalijaa machozi, lakini hayakudondoka. "Ninajifunza kuwa salama," alisema. Eliab akatabasamu kwa huzuni. "Usalama usio na ukweli ni gereza lenye pazia." Sheikh Ramadhan alikaribia. "Muda umeisha," alisema. Zahra alihisi kitu kikivunjika ndani yake. Akasema haraka, kwa sauti ndogo lakini thabiti. "Usinirudishe nyuma," alimwambia Eliab. "Lakini pia usiniache nifute kilichonifanya mimi." Eliab alifumba macho kwa sekunde moja. "Hicho ndicho nilichokuja kusikia. Sio ahadi, ni uhai." Aliweka karatasi ndogo mezani, ile ile walioandikiana zamani. "Sikuacha. Nami pia." Kisha akageuka. Mlango ulipofungwa, Zahra alisimama pale pale. Sheikh Ramadhan hakusema chochote kwa muda mrefu. Kisha akasema, "Mapenzi ni moto, lakini si kila moto ni wa kuzimu." Zahra alimtazama kwa mshangao. Sheikh Ramadhan akaongeza, "Kuanzia leo, mafunzo yako yatabadilika." Eliab alipofika nje ya geti, Jabari alimshika bega. "Je, umefanya?" Eliab alitazama juu angani. "Nimeacha ukweli mahali pa hauwezi kufichiwa tena." Lakini nyuma yao, Gari jeupe lilisimama. Ndani yake alikuwepo Ridwan, akiwaangalia, naye alitabasamu. Ridwan alinong'ona ndani ya gari, "Sasa ndiyo mchezo unaanza." Na ndani ya kituo, Zahra aligundua kuwa hakuja hapo kusahau. Alipelekwa hapo kuchagua. Mwisho wa sehemu ya 9. Itaendelea. Ridwan anapanga nini? Mafunzo mapya ya Zahra ni wokovu au mtego? Je, Eliab ataondoka salama? Usikose sehemu inayofuata.